Mheshimiwa, tuna ombi moja kama watumishi wa Mungu. Sisi ni wana wa Kikosi Kazi cha Injili. Tuna ombi moja tu mama. Sisi ni vijana ambao tulikuwa waizi. Wote wale naona walikuwa waizi wenye manguo ya bluu, walikuwa waizi sana mji wa Mbeya. Lakini baadaye hata hili soko linajua walitupiga stop kabisa kuingia ndani. Lakini baadaye baada ya kuokoka, mheshimiwa, sisi tuko Isyesye kanisa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, tunaambiwa kanisa lifungwa, hatuna vigezo vya kuabudu. Wakati wote hao walikuwa waizi, hao walikuwa waizi na mafaili yao
Wengine walichoma na moto baba.
na mafaili yao yako Central, wote hao na mafaili yako Central. Tulikuwa ni waizi tumeshindikana, lakini sasa tumekuwa tunasumbuliwa mahakamani kila siku kwamba hatuna vigezo vya kuabudu, kanisa lifungwe. Lakini sisi hamasa yetu ni vijana wengi wabadilike. Tunataka kina mama walale salama, wasikabwe, nyumba za watu ziwe salama, zisikabwe. Lakini pia ni maombi yetu kumwombea mheshimiwa aishi miaka mingi. Kwa tunaomba sana tupewe nafasi ya kuabudu. Si hatuna ombi lingine zaidi, tupewe nafasi tuendelee kuabudu, tuendelee kutangaza wema wa Mungu na vijana wengine waokoke, waache bangi kama tulivyoacha, waache wizi kama tulivyoacha, waache kuibia watu vitu vya watu kama tulivyoacha. Ombi letu ni hilo tu mama, asante.
Soko la mitumba Soweto oye! Ombi lao kwanza alinijulisha katibu, kwa hiyo hapa siwezi kulijibu kwa sababu nyinyi wote mnafahamu sheria lazima zifuatwe. Nanyi pia mnafahamu sheria za nchi lazima zifuatwe, lakini kwa sababu hoja ambayo imeletwa hapa, mimi sijui changamoto zilizoko huko nyuma zinazopelekea yeye kusema kwamba wameambiwa kanisa lifungwe. Kwa hiyo nitakaporejea, kwa sababu nasafiri, nitakaporejea mtapata sasa fursa ya kusikiliza upande wenu, nisikilize upande wa serikali, alafu tujue wapi makosa yapo ili yarekebishwe. Lakini sasa kusema kwamba naweza nikujibu hapa hoja kwamba hapana kanisa lisifungwe, lazima nisikilize hoja zenu, nielewe mlianzia wapi, mmefikia wapi, sababu ni zipi, na upande wa serikali sababu zao ni zipi, alafu kutokea hapo sasa ndio nitaweza kutoa ushauri wa hatua gani zifuatwe. Sawa jamani, mimi nimewasikia, msalimieni mchungaji wenu. Asanteni sana.
Mchungaji Mwakipesile.
Na ndugu yake Tulia, waambieni salamu zao zimefika kwangu. Najua na mimi niko hatarini. Wapi Magufuli, yuko wapi? Leo Mbarikiwa haupo. Sijajua kwa wale watakao baki kupambania imani, mimi mwenyewe niko tayari hatiani. Salamu zangu ziwafikie Dominic, mwanasheria wa serikali, zimfikie Mtumu aliyehukumu kesi kwa kutabasamu, na Kantimbo na ndugu yake Tulia, waambieni salamu zao zimefika kwangu. Najua na mimi niko hatarini.
Spika wa Bunge Tulia Ackson, mbunge wa Mbeya, hivi ndivyo ulivyoturudia na kutusikiliza? Hivi ndo ulivyoturudia na kutusikiliza? Na hizi ndo salamu zako kwa baba yetu Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Hizi ndo salamu zako kwake, na bila shaka mama yetu amekujibu kuwa salamu zenu amezipata vizuri kabisa kwa mme wake kuwekwa jela wakati ameshughulikia hatua ya kwanza mpaka mwisho, mpaka kifo cha mtoto wake kinatokea akiwa ameitwa kwenda Dodoma. Ndio maana wengine tunakuwa na mashaka hata anapokuwa analalamika kwamba mtoto wake aliuawa, na ile siku aliitwa Dodoma kwa ili Huku nyuma waendelee kuratibu na kumalizia mtoto wake, kwa sababu tarehe ile ile aliyokufa mtoto wake ndo tarehe ambayo alienda Dodoma. Alilalamika na aliongea na msajili kwamba mtoto wangu ni mgonjwa, mwanangu ana hali mbaya, naomba kwanza nimhudumie mwanangu. Aliambiwa njoo tarehe 25. Na ndio maana anapokuwa analalamika tunakuwa tunahisi ni kweli kabisa kama hapa kuna mkono wa mtu, kama anavyolalamika kuna mkono wa mtu. Hizi ndo salamu za baba yetu. Wewe mwenyewe unakiri kwamba ulipata taarifa hizi kwa katibu wako. Huo ni wakati Mbarikiwa anasumbuliwa kusajili kanisa, vijana wake wakakufuata kama walivyokufuata baada ya kupewa ile barua ya mwisho. Lakini kabla ya kupewa barua, Mbarikiwa amekanyaga sana ofisini kwako wewe kama mbunge wa Mbeya na kama mwakilishi wa Mbeya, amekufuata sana na ameacha barua pale za kutosha kwamba anaomba akuone kwa sababu anapata shida na wanapata shida kusajili kanisa lake. Mara ya kwanza ulishangaa, kwani kuna shida gani? Na huyu mchungaji kuna nini? Mbona makanisa mengi hajasajiliwa? Kwa nini huyu? Lakini baada ya hapo hatujasikia neno lako lolote. Zaidi ya yote ndio tunaona ujumbe kama huu kwa Kigogo, kama huu kama ulivyoandikwa hapo kwa Kigogo, na sisi tunakuwa tunashaka kwamba bila shaka hizi za kuwekwa gerezani, au ulisema kwamba utatuita pande zote mbili ili utusikilize upande wetu na upande wa serikali ili ujue kuna nini, lakini hatujawahi kuona wito wako, hatujawahi kuona barua yako, hatujawahi kuona simu yako. Au ndio ulienda kusikiliza upande tu wa serikali na hatimaye ndio zikachukuliwa hatua kama ile, kama ulivyosema kwamba utalishughulikia swala letu na swala la mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Hivi ndivyo ulivyolishughulikia swala la mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile? Hivi ndivyo ulivyolishughulikia wewe kama mbunge wa Mbeya? Hivi ndivyo ulivyolishughulikia? Umesikiliza upande upi? Upande wetu hatujakuona. Umesikiliza upande upi? Na sasa hivi yuko gerezani. Hivi ndivyo ulivyolishughulikia kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kuwekwa ndani kwa kosa ambalo halijafanywa na yeye. Yeye kazi yake ilikuwa ni kuomba usajili, na nyie kama serikali kazi yenu ilikuwa ni kusajili. Msajili wa jumuiya Emmanuel Kihampa, yeye ndo mwenye makosa, yeye ndo aliyekataa kusajili na bila kutoa sababu yoyote. Hakutoa sababu yoyote kwamba huna vigezo vya kusajiliwa. Ni vigezo gani ambavyo amekosa mchungaji Mbarikiwa? Hakueleza, hakueleza kabisa, hakueleza. Nami nauliza, hivi ndivyo ulivyolishughulikia swala la mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kwa kumweka gerezani? Maana alikutafuta sana, alikutafuta sana, aliomba sana kuonana na wewe, alihitaji hata kukufuata Dodoma, alimadam tu umsikilize. Na pale ambapo alikuwa anakutafuta, pale ndo ambapo kama kungekuwa na tatizo lolote, basi hapo ndo palikuwa pa kumwelekeza kwamba mchungaji, shida yako ni 1 2 3. Tatizo lako mchungaji ni 1 2 3. Hapo ndio maana watoto wake tunakuwa na mashaka, tunauliza hivi kweli ni usajili? Mbona mchungaji Mbarikiwa alipambana sana? Kama kungekuwa na kosa na kama kungekuwa na hatia yoyote hapa kwenye halaiki ya watu ambapo watoto wa Mbarikiwa walikuwa na kuoja hapa, hapa ndo ambapo ungeongea kwamba mchungaji wenu ana makosa 1 2 3, ndio maana kanisa lake wanalifungia. Mchungaji wenu ana tatizo 1 2 3. Bila shaka kabisa inaonekana kuna tatizo jingine ambalo mkilisema hadharani mtaona aibu, mtaona watu watawashakia, na ndio maana mmenyamaza kimya na kuchukua hatua hizi ambazo yani unakuta yani mtu yani ameenda kufanya maamuzi mahali hata ambapo hapakuwa na maamuzi hayo, hata kwa kosa ambalo halikuwa yani kosa la kusema kwamba yatokee maamuzi hayo. Inaonekana mlikuwa na jambo baya zaidi ya hiyo ya kumweka gerezani. Yaani kwa hiki kilichofanyika na kwa namna mlivyomnyamazia, inaonekana mlikuwa na jambo gumu sana juu ya maisha ya mchungaji Mbarikiwa. Inaonekana mlikuwa na jambo gumu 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 sana, gumu sana, gumu sana, gumu sana. Nami nauliza, kipi kilicho nyuma? Kipi kilicho nyuma ya hiki ambacho mnaita kwamba mmemfunga kwa sababu hajasajili kanisa? Kusajili kanisa ilikuwa ni juu yenu. Hajaishia kuhangaika kwa msajili, hajaishia kuhangaika tu wilayani. Wilayani alikuwa amepita huko kwenye taifa, huko kitaifa huko, mpaka msajili amekaa naye masaa ya kutosha. Alikata rufaa aonane na waziri, rufaa zile zilifichwa, barua zote zilipokelewa isipokuwa tu ya rufaa.